Hata unafaa kukukiishia, unafaa kukukiishia kazini
Unaniambia mambo na wivu.
Na sasa wewe unasimama
Kuzo, shika hii.
yako the best.
Cheki, acha hizo.
unaenda wapi?
Oh,
Sasa unafikiria uko na
Shika hii.
Cheki, acha hizo.
nyama
ah.
Ona, ona, ona.
kabisa, si ndio?
Eh?
Unaniambia mambo.
Ona, ona.
Uko na nguvu unajisikia?
Unajua Cheki. Kaa chini. Keti chini.
Bro, unajua the last person mwenye alinishika hivyo sasa yako
Hmm?
Keti chini.
wapi?
Hiyo sitaki kujua juu hata inihusu.
Sawa. So haikuhusu, si ndio?
Eh, hainihusu.
So stay away from this.
Mimi story niko hapa ni huyu aniliita, sawa?
Alikuita
Na akanipatia job ya kufanya na nilikuja kumfanya leo.
so kuzo ulimpea job.
But you failed. You failed.
Sikufail, sikufail.
Mbona unamuinvite?
Nilikuja nikawachukua poa. Si nilikuja nikawachukua poa.
Na mbona mmekutana na yeye?
Sisi wote
Na
Venye pia
tulijua wife wake atakuja.
mbona wewe
ulimuinvite pia mimi nikamuinvite.
Wewe ndio uliinvite wife wake.
I'm not addressing you. Nani ameinvite wife wake?
Sawa? Ni wewe uliinvite wife wake. Wewe ndio ulitaka ikwe na hiyo drama zote zilikuwa. Si ni wewe uliinvite wife wake?
Sasa mbona wakati,
Na si ulikuwa unafaa kuniambia huyu jamaa anakuja kukua hapa.
but si pia mimi hukuniambia. Mkifanya hizi vitu zote, mkipanga hizi vitu zote hadi na my ex wife hamkuniambia.
Sikukwambia, was I supposed to tell you? Ni mimi nakuongeleshanga. Na nakuongeleshanga, nakuongeleshanga.
Unaona huyu msee alinicall.
Sasa yani unaanza kunigeuka juu
Sawa?
Sasa tumefika.
tumefikia hapa.
Sasa unajaribu kuget close, unajaribu kuget close na nini happen?
Juu tumefikia tu hapa. Mapenzi yetu tu hivi.
We.
Hakuna kitu inaweza rudi.
Buda.
Tumefika.
Kumbuka, kumbuka.
Sawa?
Unajua ni aje? Ha?
Mimi kwanza mwanzo,
Hebu kwanza.
Cheki, cheki, cheki.
mimi hata mimi mwanzo, mimi
Ona, cheki, cheki, acheni hizo.
Usiguze Buda. Buda
umesikia?
Acheni hizo.
nitakuweka.
Ona, cheki, ona.
Huyu kwanza.
Cheki, acheni.
Sikupendi.
Ona, acheni hizo, cheki, cheki, acheni.
Unasikia? Unasikia?
Achana na yeye.
Wewe umetupata hapa.
Achana na yeye. Hebu let's go.
Si umetupata hapa? Mimi usiniangalie hivyo.
Hebu let's go.
Tedu nini Buda?
Mimi usiniangalie hivyo.
Hebu tuende.
Sawa, mimi
Na
Buda wewe ni mtumaka.
usiniangalie.
wewe pimanga venye ukitaka kuongeanga,
Hii area ni yangu Buda.
Mimi huwezi.
Mimi ndo natamba hii area Buda.
ukitaka kuongea na mtu tulia.
Imagine mimi huwezi.
Siwezi.
Ukitaka kuongea na mtu
Yeah.
Buda siwezi.
upimanishe.
Hauwezi.
Buda siwezi.
Mtu mwenye una invite is very important.
Hauwezi.
Hebu tuende.
Imagine siwezi kuogopa.
Na mkae na hizo kamera zenu.
Hello washikadau, ni Mejja hapa na leo niko na daktari, anaitwa Daktari Mahumbere na ameenda ametuma kuja tusaidiane kazi since niliwaambiaga daktari wangu anafanya kazi mahali fulani na ameshikana kabisa, haizi kuja kutusaidia kwa sababu ako na kazi nyingine mahali. So kwa hivyo wameona wacha tupatie, wametuma daktari akuja tusaidie. Kwa hivyo salimia watu daktari.
Ndiyo. Kwanza kabisa nimeweza kuwasili hapa na nimeweza kukuleta, lakini hatazungumzia baadaye. Kwanza kabisa nimeweza kutumwa na mkuu wangu ambaye ameniambia nikuje nikusaidie shida fulani, na wanga zangu naona mko na shida hapa, shida ipo, lakini si kazi ngumu kwangu. Mimi naweza kufanya mambo na mtu ana matokeo. Huwa sipendi kuzungumza bila matokeo. Hata nimeweza kukuta hospitali kwa sababu najua kiini haswa,
Ukweli.
najua ukweli kitu gani kilifanyika hapo ndipo ukapatikana hospitali. Nataka nikueleze, ungeendelea kwa hospitali ungeweza kuiaga dunia.
Nani amefanya hivi?
Haya mambo ni mazito, nitakueleza.
Mimi ndani nilikuwa mgonjwa nikapelekwa hospitali na director wangu.
Hapana, hii ni mizimu imetumwa. Ungeweza kubaki hospitali, ungenyonya damu,
Ukweli daktari? Unaongea ukweli?
ungeweza kunyonya damu. Kuna jini ambayo inaitwa jini makata, ndio inayotumika kunyonya damu.
Nani alituma?
Hiyo nakueleza,
Sawa sawa.
nataka unisikie zaidi, unielewe. Hii ungeendelea kwa hospitali ungekufa, na sikupenda walichokufanyia wewe, sikuyapenda. Ndivyo kabisa, sijaanza kuyazungumzia mambo mengine.
Hebu hiyo mambo utanieleza baadaye.
Ndio, ndio.
Kwa saa hii nimekuita kwa ajili ya Peter na Sheila. Na hiyo story ilikuwa nilielezea mkuu wako na akasema atakutuma akulete, na ndio huyo amekuleta kwa hiyo shughuli ambayo tulielezeana na tukakubaliana utakuja.
Ndio kabisa.
So kwa hivyo tuko hapa kwa ajili ya huyo kijana na umeweza kunileta hapa kwa sababu ya umeniambia kwamba huyo kijana ako hapa, umenileta uje nimuone. So maana tuko hapa guys. Na daktari ametoka kunileta, daktari umesema na Daktari Mahumbere amenileta kwa hii shughuli, kwa ameniambia Peter ako huku tuje tumuone. Sasa tuko hapa tunamgoja akuje, na tukaona acha tuanza wa introduce kwa daktari kwanza. Waletee daktari ni waambie ndo tunafanya kazi na yeye na tuko hapa sasa.
Ndio kabisa, ndio kabisa.
So kwa hivyo daktari, sisi ndio hapa sasa umetuleta, tuambie mbona umetuleta hapa pia, uambie watu wangu.
Nimeweza kuwaleta kwa njia moja ama nyingine kufichua matatizo ambayo mko nayo. Kwanza kabisa nimeweza kupata makosa kwa jambo lililotokea huko airport. Nimeweza kupata pia Peter ako na makosa.
Peter na makosa yapi?
Peter pia ako na makosa.
Makosa yapi?
Makosa ambayo alifanya ni kukubali huyo msichana na kumweka moyoni. Na naelewa Kukubali Sheila kuweka moyoni.
Sheila.
Angemkubali
Kwa nini Sheila ana kasoro gani?
Sheila. Kitu cha kwanza, mtu ambaye anasema ni kazini yake, mtu ambaye anasema ni kazini yake kila wakati, wewe ni mpango wa kando. Ndio mpango wa kando.
Si anakuwa kazini yake, anasema ni kazini yake, alienda kwa kazini yake daktari.
Hapana kabisa, nikiangalia katika anga zangu napata kwamba huyu mtu ni mpango wa kando.
Ni mpango wa kando wake kumbe. Ndio maana guys, huyu jamaa anakuanga mkali akikuja every time tu akikuja aone Peter amekuwa mkali, every time tutapata tuko na Sheila amekuwa mkali. Naona daktari huyu jamaa ni kama huwa haeleweki.
Ndio, ndio.
Hata nilimuuliza last, uko sure wewe ni kazini yake? Akasema ni kazini yake na akamchukua na wakaenda na yeye.
Kwa anga zangu naona huyu jamaa ako na hasira sana,
Kwa sababu ya Peter anamchukua.
ako na hasira sana, anataka hata uwe Peter, lakini umefika kwenyewe, umefika kwenyewe daktari Mahumbere.
Mahumbere. So guys, huyu daktari ametumwa. Sasa tuone kazi zake, kazi zake sio mbaya. Ameweza kutumwa na mkuu wake akuja tusaidie kazi.
Ndio.
Since tuliona mna request daktari, mnasema daktari aingilie kwa hii kesi ya Peter na Sheila, wajue ni aje kutakuwa ni aje. Sasa ndio huyo ako hapa kwa ajili ya kazi. Sio madaktari Mahumbere?
Ndivyo unavyosema.
Ndio. So daktari, kwa kesi ya Peter sijui tutafanya aje.
Kwa kesi ya Peter kuhusu kwa tuongele Sheila. Sheila ni kunguni,
Kwa nini daktari?
ni mtu ambaye anafyonza damu, anafyonza mali, anataka kufyonza mali ya Peter, unaelewa?
Ndio.
Alitoa Peter US ili wakuja hapo akosane na yeye, abaki na mpango wa kando
Wacha.
ili aweze ule
So kwa hivyo daktari, Peter aliletwa ili wakuja kusana mpenzi wake, ndio faida gani sasa ikuwa kusana mpenzi wake?
Faida ni ameelewa kwamba mpenzi wake kuna mali mingi, huyu Peter hakuna mali mingi. Sasa akimkosanisha atabaki na mali yote, na hata ingewezekana angeua Peter,
Ndio wabaki na huyu kazini yake, ukisema si ambaye umesema si kazini yake. So wabaki na mali na Peter, na wabaki na mali ya Peter ukiwa na kazini yake.
ndiye abaki na kazini yake ili atapita kuja kujua ukweli, ataka kulipiza kisasi apate kwamba walimuua, hawezi lipiza kisasi, ako alikufa, lakini tuseme ni Mungu wake.
Na daktari, huyu kazini yake alinitishia maisha akasema ndakuja kuona. Inaweza kuwa na uwezekano yeye ndo alifanya hivi.
Ndio kabisa, hiyo ndio jambo nilikuwa nataka kuizungumzia.
Naenda na
Yeye ndiye alikwenda kwa mganga wake kutoka huko kwa Bukusu ya
Oh. So alienda huko.
Alikwenda huko na mganga wake alijiona kwamba yeye anaweza, lakini ashapata habari nimefika mwanzo, haikuwa ni hata nikuta hospitali, na venye amejua nikuta hospitali wanahangaika sana, wanahangaika, watamani aite mtu akurudishe, lakini haitawezekana.
Ukweli ukweli.
Mwanzo niko hapa, nimeweza kuona mitingi
So kwa hivyo alikuwa anataka kuniua. Kwa nini daktari waniue? Kwa nini mimi sijai wakosea?
kwa sababu wewe ndio unasaidia, wewe ndio unafanya kutoa masiri zao, siri ambayo imejificha katikati, wewe ndio unaitoa, na lazima utoke.
Okay. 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 We?
Wanataka kutoa ili wabaki, ili Peter asaidie ukweli. Ndivyo.
We? Hebu hiyo kwanza, hiyo kesi tutakaa na wewe chini vizuri.
Ndio nakueleza zaidi.
So guys, daktari yako hapa na jinsi amesema ametuleta kwa Peter. Tuone penye Peter ako ndo tuone vile tutamsaidia juu hata pia Peter mwenyewe ako, Sheila mwenyewe pia kulienda hivyo hivyo vile alitoka. Hujaongea bado. So Guys, tunawapenda sana. Wacha tuongoje Peter kuje tuone vile kutakuwa.
Ndiyo kabisa.
So mimi nawapenda sana tu kabisa, muendelee na support yenu. Napenda vile mnanipeleka. Kwanza juzi mimi niliwaambia tunataka 20K views na tukafikisha guys. Muendelee na hiyo support walai. Mimi nawapenda tu sana.
Itafika.
Ndio. So guys, wacha tuachie hapo. Na by the way, before tukate daktari, Peter umesema anakuja, kwa wapi?
Ah, yuko humo. Wacha nikamlete.
Sawa sawa.
Usikie anavyosema.
Sawa sawa. Okay.
Watu wangu, wacha mimi niende.
Sawa sawa.
Dakika si chache. Nakuja.
So guys, wacha tungoje daktari akienda kuleta Peter. Mimi nawapenda tu sana guys, nawapenda tu sana, muendelee na hiyo support, muendelee kusubscribe, kushare na kucomment. Nawapenda sana guys. So wacha tuachie hapo, tungoja daktari akuje na kuje na Peter tuone vile itakuwa. So